Ya kwamba wabatize kiroho ili kwamba wanapoingia majini waweze kukupokea wewe, kwa sababu wewe ni mkombozi. Lakini pia na washuhudiaji tunaomba ya kwamba pia utubatize kiroho, tuandae kwa ajili ya ufalme wako uliokaribia.
Amen.
Tunaomba kwa jina la Yesu.
Haya, weka wimbo.
Iwe safi, nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwandama daima Mkombozi, waoshwa kwa damu ya kondoo.
Wewe tuishie mbinguni kwa sababu Simeoni amekubali kwamba uwe mkombozi maisha yake, nami nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Msulubiwa mavazi waoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo.
Wewe tukae mbinguni kwa sababu Emanueli amekubali kwamba uwe mkombozi maisha yake, nami nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ziwe safi, nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo.
Amen. Wewe tuishie mbinguni kwa sababu Timotheo amekubali kwamba uwe mkombozi maisha yake, nami nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Atakapokuja bwana harusi, uwe safi damu.
Amen.
Mbinguni mavazi yaoshwa kwa damu ya kondoo.
Wewe tuishie mbinguni kwa sababu Haruni amekubali kwamba uwe mkombozi maisha yake, nami nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kuoshwa
Amen.
kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi, nguo nyeupe sana,
Wewe tuishie mbinguni kwa sababu Alex amekubali kwamba uwe mkombozi maisha yake, nami nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
damu ya kondoo. Yatupea
Wewe tuishie mbinguni kwa sababu Yohana amekubali kwamba uwe mkombozi maisha yake, nami nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
uoshwa kwa damu ya kondoo.
Amen.
Tuwe miti kito cha tingika, uoshwe kwa damu ya kondoo.
Wewe tuishie mbinguni kwa sababu Rusha amekubali kwamba uwe mkombozi maisha yake, nami nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kuoshwa kwa damu
Amen. Wewe tuishie mbinguni kwa sababu Kevin nimekubali kwamba uwe mkombozi maisha yake, nami nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mtoni,
Wewe tuishie mbinguni kwa sababu Samueli amekubali kwamba uwe mkombozi maisha yake, nami nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kwenye kiti cha Mungu.
Sawa sami, sawa sami.
Na mtoni
Wewe tuishie mbinguni kwa sababu Kevin amekubali kwamba uwe mkombozi maisha yake, nami nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
watakatifu kwenye mtoni, tutakutanika kule mtoni, kwenye kiti cha Mungu.
Amen.
Amina.
Tukitembea mtoni na Yesu mchunga wetu, daima tuibadani usoni mwake kwetu.
Na
Wewe tukaje mbinguni kwa sababu yeye amekubali kwamba uwe mkombozi maisha yake na amebatiza. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
watakatifu kwenu ni mtoni, tutakutanika kule mtoni penye kiti cha Mungu.
Amen. Wewe tukaje mbinguni kwa sababu siku hiyo amekubali kwamba uwe mkombozi maisha yake na amebatiza.
Tukisafiri mtoni, tutue
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Wema wangu lakini una kazi na bao. Na tuonane, tuonane mtoni, watakatifu kwenu ni mtoni.
Kwanza. Wewe usiende. Usiende.
Tutakutanika kule mtoni, kwenye kiti cha Mungu.
Hello. Hello. Ambaye angependa nimbatize tumalizane naye kwa tarehe ya kesho.
Unahanjira sasa kwasa komanje. Niko pasta kupura.
Aho.
Unakabatizo sasa kwa pene.
Sasa ko bene.
Yupo?
Chingi bo hojiri cha kuchenji.
Hayupo. Nani ambaye nimwombee kesho nimbatize? Haya, hakuna? Okay. Wacha niwaombee mlete watu.
Amina.
Sawa sawa. Haya, tuombe. Baba wetu Mungu uliye mbinguni, imekupendeza wana na binti wako wamezika dhambi zao ndani ya maji haya. Wametoka wakiwa viumbe wapya. Baba wetu, wakubali, washike mikono, tembee pamoja nao, walinde na kukutana nao katika mahitaji yao ya kimsingi na hata ya kiroho pia.
Amina.
Tunaombea siku ya kesho ambayo pia itakuwa na huduma nyingine ya mahubiri mazito.
Amina.
Katika huduma hiyo Bwana uchu ujipatie watu watakaobatizwa tena kama vile ambavyo wenzetu wamebatizwa leo.
Amen.
Tunachiombea sisi tulio washiriki wa zamani, kubali Bwana kutubatiza upya na kutuzalisha upya ili tuweze kuwa viumbe wapya mwaka huu.
Amina.
Tuweze kutembea mwaka unaokuja tukiwa watu wenye nguvu na watu walio wapya kabisa.
Amen.
Kubali ombi letu, maana tumeomba katika jina la Yesu.
Amina. Haya, hata kwa inyuĩ mũrakine mũrahike.